Sina gari, sina nyumba, lakini sina njaa.
Hapo ndo napasubiri mimi kwamba huna gari lakini ukiitaka unaipata.
Naipata.
Hivi kuna siri gani kati ya kuwa mtumishi wa Mungu na utajiri? Yaani asilimia kubwa ya ambao wanajiingiza kwenye utumishi wa Mungu huwa wanakuwa na utajiri, yaani ni mkubwa sana, magari, majumba, fedha ni nyingi sana. Siri hasa iko wapi kati ya hawa ambao wanatoa maneno ya Mungu na utajiri?
Kitabu cha Hagai sura ya pili, sura ya pili mstari wa 8 unasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama baba yako akiwa Mohamed Dewji au Bakhresa, maanake wewe huwezi kutembea na ndala zimetoboka. Mungu anasema fedha ni mali yake yeye na dhahabu ni mali yake. Mimi ndio huyo Mungu ninayemtumikia. Kwa mimi nikitaka gari nitalipata tu, kwa sababu hivi vitu vyote anavimiliki Mungu, na huyo Mungu ndiye ninayemtumikia, na hii ni kazi. Yaani hii kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ambayo Mungu anamlipa mtumishi wake. Mimi hapa Mungu anaweza akanilipa afya, akanilipa fedha, akanilipa chakula, akanilipa chochote ninachokitaka. Katika kitabu hiko hiko cha Hagai sura ya pili mstari huo wa 6 na wa 7, pale anasema nitatikisa mbingu na hiyo nchi, na hivyo vyote vinavyotamaniwa na mataifa nitakupa, vitakuja. Umeelewa? Vitu vinavyotamaniwa na mataifa ndo kama hivyo, gari, nyumba, maisha mazuri vinatamaniwa na mataifa. Mungu ameniahidi kwamba atanipa, vitakuja. Kwa nini vikose? Tavipata.
Na vinakujaje?
Vinakuja. Mimi nakula madhabahuni.
Ehe.
Mimi nakula madhabahuni kwa sababu mimi sifanyi kazi nyingine isipokuwa ni hii hapa ya kuhubiri. Niko pale kitabu cha Kutoka pale unaona Musa anasema hiki kidari kilichonona atakula Haruni. Sasa
Ndio ambacho ni nini hicho kidali kilichonona?
ni matoleo hayo, ni sadaka hizo. Sababu zile sadaka zinazotolewa pale, Mungu atoi mkono wake eti ashe bana, mimi ni Jehova Mungu niliumba mbingu na nchi, nachukua hizi hela. Hapana. Zile hela nakula mimi, nakula na watumishi wengine pale kanisani. Kuna umeme unatumika pale kanisani, viti vinavunjika pale. Kuna watumishi wa Mungu wengine wanatakiwa wapate nauli, hawana magari, wapate nauli ya kuwafikisha majumbani mwao. Lakini pia ni mbaya sana mimi mtumishi wa Mungu niko hapa, alafu nitumiwe message hapa kwenye simu, eti mwenye nyumba ananitumia mimi message kwamba wewe mkorofi sana kutoa hela ya umeme, wakati huo niko madhabahuni naongoza watu wamepaki marenji huko nje. Huoni kama namdhalilisha Mungu?
Kwa hivi inakuwa inafaa kuzungumza hicho kinachokusibu kwenye maisha yako mbele ya madhabahu ili wajue kwamba unapitia muda kipindi fulani cha matatizo kwako. Yaani kwa mfano wewe una shida ya usafiri kutoka unapoishi mpaka kwenda kanisani. Ukaongea mbele ya madhabahu kwamba mimi ninahitaji gari kwa sababu ninapokaa ni mbali mpaka hapa kufika kanisani. Kwa hiyo mnichangie nipate gari.
Ni sawa.
Ni sawa?
Ni sawa kwa sababu Biblia inasema usimwache Mlawi nje. Mlawi, sisi ni Walawi. Wanaotumikia madhabahu ni Walawi. Walawi hawana ulisi, kwa maana wao huwa hawafanyi kazi nyingine ya mataifa. Kwa mfano wewe umekuja kwangu nikuombee, niviombee vyeti vyako, uende ukaombe kazi, unaenda kwenye interview. Wakati mimi nimekuombea na nimeombea vyeti vyako, alafu kesho kwenye interview unakutana na mimi pia nimepanga foleni. Wewe utayaamini yale maombi?
Hapana.
Umeona? Kwa hiyo mimi sifanyi kazi, mimi kazi yangu ni pale madhabahuni, ile ndo kazi ya Mungu. Mimi ni Mlawi. Biblia imewaambia wana wa Israeli, msimsahau Mlawi nje. Mkifanikiwa na maisha yenu, ukichinja ng'ombe sijui kondoo, usimwache Mlawi nje. Kwa mimi nina uwezo wa kukufuata wewe nikakwambia bwana, mimi nina shida, nataka ni gari, kwa sababu hivyo nikakuelezea shida yangu, ukaguswa ukanipa gari, ni sawa. Mimi ni Mlawi, mimi sifanyi kazi, mimi kazi yangu ni pale. Mwisho wa siku mimi matatizo yakinizidi nitawaibieni sasa.
Kwamba sadaka ikifika inatolewa mafungu fulani fulani, wewe unaichota yote na kwa.
Nitawaibieni sasa, kwa sababu sadaka ni fungu la 10. Hiyo ni nini wanasema ni dhaka. Alafu kuna dhabihu. Dhabihu ni ile ambayo umejaliwa chochote 200, 500, 1000, 2000, hiyo ni dhabihu. Lakini dhaka ni sehemu yako ya 10, ndio dhaka. Hizo ndio sadaka ambazo zimeandikwa. Lakini kuna sadaka za shukrani zipo pia zimeandikwa. Hizo zingine tena tofauti na hizo ambazo zimeandikwa kwenye Biblia sizifahamu.
Lakini michango ipo. Michango ipo kwa sababu kanisa halijengwi na mimi, kanisa linajengwa na watu, kwa lazima wachange. Michango ipo. Mimi kwa mfano, mimi nina grupu la WhatsApp, watu wako mule na watumia mafundisho kila siku, na alikwa kwenye vipindi vya Mungu vya mafundisho ya kimungu. Nikienda pale mimi natembea na usafiri, nalipia usafiri, na request online usafiri. Ule usafiri nalipa fedha hata kutoka nyumbani kwangu kuja hapa pia nimelipia usafiri, usafiri binafsi yani unifikishe hapa, ili niwahi, nikuwahi wewe.
Yeah, kweli.
Nimekuwahi hapa, nimefika. Nimelipa fedha ule usafiri, nime request, wenyewe wanasema wana request, nime request.
Na request, yeah.
Kwa nime request, nimelipia, nimefika hapa. Hiyo ni fedha. Mimi kazi yangu ni madhabahuni, nafundisha kwenye mitandao kama hivi. Kwa watu wangu wanaonifuata mimi nyuma, wanaofuata mafundisho yangu, ndio wananisupport, sadaka zao ndio zinanifanya mimi nimefika hapa nafundisha. Na huenda kuna neno hapa limetoka, labda kuna watu wamepona pia.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli. Kwanza swala lazima la vijana ndio unawagusa, na mimi ni kijana.
Ni vijana tu.
Kwa hiyo tunapozungumza hapa maana yake kuna vitu pia na mimi navipata, na naamini hata yule ambaye anakutizama hapa kuna kitu pia anakipata kupitia mafundisho yako.
Yeah. Yeah.
Mtu gani unamtizama kama inspiration kwako?
Mwalimu Mwakasege.
Nani?
Mwalimu Mwakasege.
Mwalimu Mwakasege.
Yeah.
Why Mwalimu Mwakasege?
Mimi napenda neno. Neno. Watu hawaelewi. Leo nataka niwaambie hapa watu wanaotutazama hapa. Deliverance ya kwanza kwa binadamu inatokana na neno. Neno ndio linamfanya mtu afunguliwe. Warumi sura ya 7 mstari wa 10. Paulo anasema aliwashuhudia watu wanajuhudi kwa Mungu lakini sio kwa maarifa. Umeelewa? Yaani kuna mtu anajuhudi kwa Mungu lakini hana maarifa. Imani bila knowledge ni uchawi.
Imani bila knowledge ni uchawi.
Ni uchawi. Yes, lazima uwe na maarifa. Ndio maana unakuja kuona kuna watu sijui wapi huko wamepelekwa misituni kufunga, wamefunga siku 40, wengine wamekufa, sijui mtumishi kafungwa yuko jela kwa sababu kaua watu. Hao waliofungwa, mimi simlalamiki huyo mtumishi, na walalamikia hao waliofunga siku 40 bila kula wamekufa. Hao knowledge hakuna.
Ngoo unasikia kuna ile mtumishi kwambia watu walale chini ndani ya siku 17.
Knowledge, neno.
Wapandishe milima kwa kukimbia.
Neno linasemaje? Neno linasema nini? Nampenda Mwalimu Mwakasege, na ndiyo kama mi baba yangu wa kiroho aliwahi kuniambia, jifunze, mtafute mtu anayeendana na kile unachokipenda. Kama ni mimi nifate, lakini usinifate tu mimi peke yake, jifunze kwa watu wengine. Baba yule, Mungu ambariki sana, ndo mtumishi katika kutembea kwangu kote, ndo mtumishi pekee ambaye ameweza kuruhusu mtoto wake kwamba jifunze kwa mtu mwingine pia ambaye wewe atakuvutia, hata kama sio mimi, jifunze. Ndio maana hapa nimeweza kusema Mwalimu Mwakasege. Najua kuna watu wanaweza wakawa na maswali, kwa nini sio baba yake wa kiroho? Mimi baba yangu ameniruhusu kujifunza kwa mtu mwingine pia.
Yaani unaweza kujifunza kwa mtu mwingine lakini yeye ndio baba yangu wa kiroho.
Ni baba yangu yule. Yes, baba yangu ni wa kiroho.
Okay.
Kwa hiyo yeye akiniona nakosa, mimi mwenyewe hapa nakosea, narudi kwake. Kuna mambo yanaenda wrong, namfuata. Baba, mambo yameenda wrong hapa, tunafanyaje? Piga fire, tunarudi tena. Na ananipa moyo. Walinikataa watu wengi kwa sababu ya tattoo zangu, lakini yeye ananipa moyo. Wewe unamtumikia Mungu, as long as Mungu anajua nia yako, imeisha hiyo. Au wengine achana nao, wao wenyewe kwanza hawajui wanakufa lini. Achana nao. Umeelewa? Kwa watu wanatakiwa kuelewa deliverance ya kwanza. Mwanamke anayenifaa mimi.
Yaani ikitokea kwamba atahitaji mke na mume sasa hivi ulivyo, itakuwa tayari?
Yeah, kuoa.
Na kama ikiwa tayari unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mwanamke yoyote tu.
Yoyote tu.
Yoyote, awe kahaba, awe mwizi, yoyote tu.
Awe kahaba, awe mwizi, Anafaa kuwa mke wako.
Yoyote. Nitamtengeneza mwenyewe. Mwanamke anayefaa kwangu namtengeneza mwenyewe. Hamna mtu ambaye ana huo uwezo wa kumtengeneza mwanamke ambaye mimi namtaka. Mwanamke ninayemtaka namtengeneza mwenyewe, kwamba wewe njoo na tabia zako, za kwangu nitakupa mimi. Yeah. Kwa hiyo
Unaamini kabisa inawezekana mtu ambaye tayari ana tabia yake zaidi ya miaka 10 mpaka 15 unaweza kumbadilisha ndani ya mwaka mmoja au miezi 6 tu?
Kama mimi niliweza kuwa mshirika mzuri wa klabu, pombe, bange na vitu vyote vya uovu, itashindikana vipi kwa huyo mtu mwingine kubadilika? Haishindikani. Kama mimi nimeweza kubadilika na leo nimekuwa apostle na vimebaki vitu ambavyo vinanitambulisha kwamba mimi nilikuwa wahovi. Hivi vitu vinakuwa kama ushuhuda kwa watu, kuwaambia kwamba inawezekana. Mtu yeyote ana uwezo wa kubadilika. Simbadilishi mimi, Mungu ndo anambadilisha. Nguvu iliyoko ndani yangu ndo inaweza yaani nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu itambadilisha mwanamke yoyote yule anayetaka kuolewa na mimi. Yeye aje na tabia yake, awe kahaba, awe mwizi, awe mzinzi. Wewe unataka mke wako kutengenezee nani ndugu? Mke wako unatengeneza wewe mwenyewe. Vijana wengi wanapotea kwa sababu hiyo.
Wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana.
Yes.
Maana yake nini sasa kama mtu anamaanisha sio mwema ambaye anamtumikia Mungu?
Si mwema. Kwani wema wote wanamtumikia Mungu? Wewe unafikiri makanisani wote wema wale?
Sasa ndio wema unaozungumziwa huo au wema gani?
Hakuna. Biblia inasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara. Busara ni njia inayompeleka mtu kwenye wema. Wema unakuja baada ya matukio. Kuna mtu amekuwa mbaya kwa sababu ya matukio. Ukifuatilia wanawake wengi wanakuambia wanaume wote mbwa kwa sababu gani? Kuna wanaume walioshawafanya vibaya ndio maana wanasema wanaume wote mbwa. Kwani wewe mbwa?
Wote.
Kwani wewe mbwa sasa?
Hapana.
Umeona sasa? Lakini kuna mwanaume alishamuharibu saikolojia yake. Ndio maana anasema wanaume wote mbwa. Kwa hiyo mke mwenye busara, Mungu anakuletea mke mwenye busara. Kwa busara ndio njia ya kumfikisha mwanamke kwenye huo wema. Wema unakuja baada ya matukio. Wema unatengenezwa mpaka mtu anakuwa mwema. Wewe huwezi kuzaliwa tu ukawa mwema. Kuna mambo unakutana nayo ndio unakuwa mwema. Na kuna mambo unakutana nayo unakuwa mtu mbaya. Kuna watu wamekuwa wabaya kwa sababu ya mambo wamekutana nayo. Kuna watu wanakuambia usimwamini rafiki kwa sababu gani? Sio alishatendwa na wao marafiki. Wamebadilika. Lakini ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, yeye ndo anakutengeneza sasa kupokea mambo yote. Usibadilike kulingana na vipindi. Usipokuwa na nguvu ya Mungu ndani yako utabadilika kulingana na vipindi. Kwa hiyo huyo mwanamke atakaye kuja kwangu, inawezekana akawa ana utumishi ndani yake lakini ni kahaba. Inawezekana akawa na utumishi ndani yake lakini ni muhuni. Inawezekana akawa na utumishi ndani yake lakini mvuta bange. Kwa hiyo aje tu, hata kama mvuta bange aje, mimi nitamhubiria kwanza yeye. Alafu atabadilika. Alafu Bwana ataingia ndani yake. Na roho ya Mungu iliyotulia juu ya uso wa maji itatulia ndani yake. Atamfanya kuwa mwema. Atakuwa mke wangu.
Amen. Kuna mtu kaitikia amen huko nimesikia. Bwana, kama wewe una sifa hizo ambazo kazitaja Apostle Paul Mwakigodi hapa na unakata tamaa ya kwamba sijui mimi nitaolewa na nani, sina bahati, nafasi imetoka hapa.
Yoyote.
Jimbo liko wazi. Wewe tu na muda wako mtafute hapo, lakini pia tutaandika namba zake za simu. Unaweza kumtafuta kama una shida yoyote au maoni yoyote, funzo lolote la kiroho, unaweza kumcheki Bwana Paul Mwakigodi. Mtandao unatumia hivyo hivyo?
Paul Mwakigodi.
Hivyo hivyo. Basi ni rahisi pia, tutaweka hapo maandishi juu ya mtumishi wetu hapo Mwakigodi. Of course mimi nimeenjoy sana kukaa na wewe na kuzungumza mengi sana.
Amen. Amen.
Na naamini watu wengi wamejifunza kule darasa walilolitoa hapa.
Amen. Amen.
Lakini pia nakusihi wewe ambaye unapenda kufuatilia, fika pale YouTube kwenye channel yetu ya 69 Media TZ na 69 News TV. Zote hizo subscribe, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu, na kwenye mitandao mingine kama Facebook, TikTok na Instagram tunapatikana kama 69 Media TZ. Follow hizo page kupata taarifa mbalimbali. Mimi nimeenjoy sana muda wa kukaa na wewe na thank you for your time kiongozi. Na hope so isiwe mara mwisho kukutana ili tutoe darasa ili kwa watu wengi zaidi.
Nafikiri cha kumalizia hapa cha dakika moja, watu wapate hii kodi, wapate kuelewa vizuri, ni summarize. Mimi nilichora tattoo kipindi nilikuwa muhuni. Nilivyokuja kuokoka Nikabaki na kumbukumbu za uhuni. Biblia inasema, tazama nami naumba mbingu mpya na nchi mpya, ya kale yote hayatokumbukwa wala hayatoingia moyoni. Nimezibakisha mwilini mwangu hizi kwa misheni maalum. Sio tu nimezibakisha kwa urembo, kwa mission maalum. Mission yake ni kwamba mimi nahubiria vijana ambao wamekata tamaa. Kuna vijana wanajiona kwamba wao ndio, yani shetani yuko hapa, wao wako hapa. Niwaambie tu, hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Ukishaitubia imeondoka. Walokole wengi wanaitazama sana dhambi ya uzinzi kuliko dhambi nyingine yoyote. Biblia inasema kwa maana dhambi ya kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Dhambi ya uchawi na dhambi ya kuasi zinashabihiana. Lakini nikwambie tu kwamba hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo. Kwa usije ukasema kwamba nimehalalisha kuchora tatuu. Hapana. Ni kwamba nimezibakisha tatuu hizi kwa mission maalum. Mimi nafanya ghetto gospel, Bible kitaa. Vijana wanatakiwa kumjua Mungu. Ndio maana nimezibakisha hizi tatuu. Lakini sio halali kuchora mwili, sio halali. Amina. Na watu wanatakiwa kujua kwa nini uzinzi umeambiwa kwenye Biblia ikimbie, kimbia zinaa.
Amina sana.
Kufanya mapenzi na mwanamke pale mnabadilishana vinasaba. Kuna mwanamke unaweza ukalala naye leo, ndugu yangu, usipate mia miezi 6. Nuksi alizonazo huyo mwanamke uliyelala naye wakati mnafanya lile tendo zinahama, zinakuja kwako. Gundu lina tabia ya kuhama, nuksi ina tabia ya kuhama. Kwa kama una wanawake 6, huo ni ufukara. Ufukara haupo kwenye kuhonga peke yake. Ufukara upo kiroho, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa manifestation, ni ulimwengu wa udhihirisho. Ajali, mambo yote unayoyaona yanaanza rohoni, yanakuja kujidhihirisha wapi? Mwilini. Kwa hiyo unapolala na mwanamke mwenye nuksi, hizo nuksi zinatoka kwake zinakuja kwako. Na wewe mwanamke unapolala na mwanaume mwenye nuksi, huyu mtangazaji kama ana nuksi, ukilala naye, kitendo cha kulala naye, nuksi zinatoka kwa huyu mtangazaji zinakuja kwako. Kwa hiyo mnalalamika biashara haziendelei, kazi mnafukuzwa, maisha mabaya, mambo hayaonekani, wanaume hawakutongozi au wanawake hawakukubali, kwa sababu kuna kobelo ana nuksi ulilala naye.
Ila mimi nuksi sina. Mimi sina.
Nuksi hazionekani kwa macho.
Sina, mimi naamini sina. Mimi ni mtu ambaye mtakatifu kabisa, nimejitakatisha. Sina nuksi wa.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sijahalalisha tatuu, sijahalalisha kitu chochote cha uovu, lakini tu mimi nimeziacha kwa misheni maalum, misheni maalum kama ambayo alikuwa anaifanya Paulo, ni misheni maalum. Alikuwa Myahudi kwa Wayahudi kwa sababu ya misheni zake maalum. Kwa hiyo nimeziacha hizi kwa misheni maalum, kuwakataza watu wasichore tatuu, kukataza watu wasifanye mambo ya uovu. Usijidharau kwa sababu una dhambi, hapana. Hamna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Biblia inasema kila nafsi ya mwanadamu imebeba uovu. Mimi nina uovu, mtangazaji ana uovu, na watu wote wana uovu. Hakuna binadamu yoyote mkamilifu wala mtakatifu duniani. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio maana unapumua mpaka hii leo. Biblia inasema kabla ya kuumbwa kwako nalikujua, na kabla ya kuzaliwa kwako nalikutakasa. Kwa hiyo Mungu anakujua wewe ni nani, anakujua. Kwa hiyo keep it up. Ona maono. Biblia inasema pasipo maono huyo mtu amekufa.
Pasipo maono mtu
Huyo mtu tena hayupo ulimwenguni.
amekufa.
Hayupo tena. Ona kwanza unataka kuwa nani? Ona. Leo unaweza ukawa muuza maji, ukawa unauza maji hapa, maji moja 600 unauza. Lakini ukiwa na maono ndo utafika. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11. Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia unaona nini? Yeremia anajibu, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo kabla ya wewe hujawa mtangazaji mkubwa, kwanza unatakiwa kujiona wewe ni mtangazaji mkubwa, ndio uende ukawe mtangazaji mkubwa. Mungu hampandishi mtu viwango kwa bahati mbaya, hapana. Mungu anakufikisha unapopataka.
Cause mimi ni mkubwa.
Yes, you.
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa.
Mimi ni mkubwa sana. Mjipange sana.
Amina, amina.